Hesabu mara moja, mbili, tatu, twende. Piga tarumbeta namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele. Twende, twende namna hiyo. Twende namna hiyo.
Thought I was I thought I knew everything before us was stretching out my heart just so it
Ninavyotaka. Itakapokukuta usiku ndio asubuhi itakukutia hapo. Utaratibu huo unaisha kuanzia leo. Maisha mapya kabisa. La kwanza. La pili, mpaka tunafika hapa mnaamini kabisa yameisha, mmemaliza. Mnaamini yameisha, mmemaliza, tumehangaika na kadi, kuomba marafiki, michango. Hapana, huu ndio mwanzo. Leo ndio mnaanza. Sawa? Genesis wanasema. Genesis, mwanzo. Genesis, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapa ndio mnaanza. Huko mlikotoka kuanzia vikao, altareni na mengineo, yalikuwa maandalizi ya huu mwanzo. Sawa? La pili. La tatu, wadogo zangu, kuna maneno mawili ya Kiingereza. Moja linaitwa ego, moja linaitwa ego na lingine linaitwa curiosity. Curiosity, udadisi wanasema. Maneno haya katika familia yanaumiza. Curiosity, udadisi. Anaongea na nani? Alikuwa na chati na nani? Kwa nini karudi saa 6 jana? Kwa nini hakwenda? Curiosity, unadadisi, unataka kufahamu. Yataumiza ndoa. Msiaunge mkono. Sawa? Ego, kwamba mimi muhimu, ya kwangu mimi ndio ya msingi, ya kwako wewe sio ya msingi, lazima tufanye hivi. Hiyo pia si neno zuri au sio namna nzuri ya kuweza kuyafanyia kazi. La tatu, ndege hii ndio inaruka. Ndege inaporuka wanasema kunakuwa na turbulence, kunakuwa inajikita. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto sana wakati ndege hii inaruka. Mimi na miaka 8, lakini ndege bado haijakuwa katika cruising speed, haijatulia, bado ndege inaruka. Kwa hiyo hii ndege inaruka, mjitahidi, mjitahidi sana, mheshimiane, mpendane. Mlitafutana wenyewe, mkachaguana wenyewe, na mnajua muda gani tulikwenda mbio mpaka leo tumekuwa hapa. Si chini ya miezi miwili, si chini ya miezi miwili, wadogo zangu. Hatutegemei kwa nia mlokuwa nayo, hatutegemei. Hasa mimi Denis kaka yako, kwa hii spidi tulioenda nayo, hatutegemei baada ya miezi 6 tusikie he, mbona mapema. Mlitafutana wenyewe mkafahamiana wenyewe. La nne, sio mwisho wa kwenda altareni, sio mwisho wa kwenda altareni. Mwende altareni, muombe Mungu awaongoze. Imani na sala itawasaidia sana kuwa na familia bora. La tano, mmeunga familia, mmeunga familia kule kwenu, huku kwao. Basi katika familia hizi muwe msaada, msiwe changamoto, msiwe shida katika hizi familia. Pande mbili za familia hizi zisije zikajuta, tungejua, kwa nini hatukujua? Hatutegemei kwamba tungejua, laiti tungejua, kwani mlikutana wapi? Mbona hivi hatuelewi? Sawa, mkae mtulie. Maisha ni changamoto, ndoa ni changamoto. La mwisho kabisa, wadogo zangu, la mwisho kabisa, leo hii mmekuwa mwili mmoja, mmekuwa mwili mmoja. Kwa uono wangu mimi, kitanda ni mwili mmoja, simu sio mwili mmoja. Kitanda mwili mmoja, simu sio mwili mmoja. Sawa, simu sio mwili mmoja. Mkijaribu kufanya simu mwili mmoja, muwe na dhati kweli ya kusema hizi simu zetu ziwe mwili mmoja. Mie na chati, Mke wangu anaona message namwambia no, this is just chat, lakini inaleta shida wakati mwingine, naye anaona na mimi naona. Hatukuamua kusema hizi simu zetu ni mwili mmoja, na mimi nashauri hivyo hivyo, simu ya Denis ya Denis, ya Sume ya Sume, mnanifahamu eh? Na la mwisho kabisa, nisipoteze muda, sisi tunaishi Zanzibar, tunawakaribisha Zanzibar mje mtembee, na pengine kule tutapata pia fursa ya kusema mengineyo, Mimi nina muda mchache wa ndoa, lakini ninashughulikia migogoro ya ndoa. Kazini mimi nilikuwa wakili wa serikali masuala ya migogoro ya ndoa na familia. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa sana, na ingawa na mimi mwenyewe wanaomba msaada kinyozi hadi nyolewe. Kwa kusema haya machache, asanteni sana, nawapenda sana.
Namna hiyo mnarudi kuchukua nafasi taratibu namna hiyo. Tunarudi kuchukua nafasi zetu namna hiyo. Twende, karibu sana baba.
Asante sana ndugu MC, ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mimi naitwa Samuel Kamwaya, ni baba mdogo wa bibi harusi. Sitakuwa na maneno mengi sana ya kumuhusia binti yangu Sume. Tumekulea katika makuzi mema, umekuwa binti mzuri katika kipindi chote tulichokuwa na wewe, na hata siku ulipokuja kututamkia kwamba umepata mchumba hatukushangaa. Tuliwapokea vizuri, tumekuwa wakarimu kwenu, tumetimiza taratibu zetu zote kama wazazi zilizostahili. Leo sasa umepata mwenza wako uliyemchagua mwenyewe, hatukukulazimisha, hukuchaguliwa. Kule kwetu nafasi sasa ya kwako haipo, na kuomba huko uendako kwa familia ambayo umetuunganisha wewe, ukawe balozi mzuri. Wasiseme ah, bwana ukoo wa Kamwaya wamekuja hivi. Hapana, ningependa wewe uwe mfano, na ikiwezekana baada ya miaka michache tuone mtu mwingine tena anakuja kwetu, tutamkaribisha, tutawapokea. Sina maneno mengi sana ya kuwapa kwa sababu tumeshazungumza na wewe kwa kipindi kirefu. Kanisani wachungaji nao wamezungumza yaliyo ya kwao. Mtangulizeni Mwenyezi Mungu, msisahau ibada. Mkijaliwa kupata familia tutashukuru sana. Kwa maneno haya machache, nipende kuwatakia maisha mema katika ndoa yenu. Asanteni sana.
Jamani mwenzenu, leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na
Namna hiyo, asante sana mama ana neno kidogo kabla ya kutoa zawadi yake. Karibu sana.
Wassalamu alaikum. Basi mimi kwa sasa kwa kweli sina kikubwa cha kuwapa wanangu, ila tu nina cash kidogo hapa mkononi, naomba niwape kwa ajili ya kuanzia maisha yao mapya, maisha ya ndoa. Karibuni wanangu.
Namna hiyo tunawatunza alafu tunachukua
Tuna imani hawa maharusi baada ya mizunguko yote watakuja nyumbani kusalimia. Sasa sisi ni Wagogo kutoka kule kwetu, sisi ni wafugaji. Tumeona kuburuzana na mbuzi mpaka hapa atatusumbua. Hii ni ishara yao, wakija waje na hii kamba, tutawafungia mbuzi, wakifuga, wakila mboga watajua wenyewe. Asante.
Makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Kama wataamua kunywa supu watajua wenyewe.
Kwa hiyo yeye alikuwepo mmoja wa kina mama Anglikani wote. Kwa hiyo tumemletea zawadi yako ya wamama wote wa Anglikani. Tena Sume ni kiongozi wa umma.
Na hilo jiko hapo kama mmeliona, kwanza nani ashawahi kuliona? Hamjawahi kuliona? Sasa hii ni ishara ya jiko lingine, yani tumeshindwa kulibeba. Ni mtungi mkubwa, tumeona hapo kuna jiko la kupikia lakini mtungi hamna. Kwa hiyo mtungi mkubwa wa gesi tumenunulia dada yetu kama zawadi, wadogo zake. Kwa hiyo tutakuletea nyumbani dada yetu. Maisha mema tunakutakia.
Piga kelele namna hiyo. Huyu ase hatari sana. Weka ngoma, weka ngoma. Biatamu. Weka, biatamu. Twende, twende namna hiyo. Biatamu. Twende.
Acheni tu nilibata zama za kale nshanyika. Acheni tu mininjoi huko zamani shaumizwa. Acheni tu nilibata zama za kale.
Sisi bibi, wajukuu wametoa shilingi 20,000 kwa bibi.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa.
Kwamba na sisi Denis tulimwekea 10% ya mchango wetu, sisi tutampa zawadi yake. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tutampa, na ndugu zetu tunawaomba msafiri salama mko mwendeni, mweko mwendako. Asanteni sana kwa kuja, kwa kualika. Asante sana.
Namna hiyo. We.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina la kuongea mengi, ila naomba kusema kwamba nawashukuru sana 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 kwa kujitolea. Nimeona moyo wenu wa upendo kwa kuniunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Sikutegemea kama ingefanya kiasi hichi, kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi, lakini naona tumepambana vya kutosha mpaka tumefikia hatua hii. Sherehe yetu imekwenda vizuri. Basi mimi naomba niwashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu awazidishie, muwe na moyo wa upendo kwa namna hiyo siku zote. Amen. Asanteni sana.
Kwani na yenyewe inaweza ikapita nalo hivi. Ni moja, mbili, tatu.